Vikwazo ambavyo vingesaidia kupunguza kusambaa kwa virusi vya COVID-19, jukumu la kuhakikisha kila Mkenya amefuata maagizo liliwekwa mikononi mwa polisi. Walinda usalama walisalia kuhakikisha watu hawatangamani, mikutano haiandaliwi na watu hawasafiri kutoka jijini Nairobi, Mombasa na Mandera kuelekea mashambani. Lakini sasa jukumu la kuhakikisha virusi havienei kwa kasi limepewa kila Mkenya.
Twasikia watu wakisema, oh, hii ugonjwa si ugonjwa wa kweli kwa sababu mtu hajui, mtu sio kitu unaweza kushika ama kuona, na wengi ambao wanaopata wanapona, ni kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba pia idadi ambao wanapata huu ugonjwa na wamelazwa katika mahospitali mbalimbali katika taifa letu, idadi yao pia yaendelea kupanda.
Rais anasema sasa litakuwa jukumu la kila Mkenya kujilinda na kulinda familia yake dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo.
Na tunajua ya kwamba idadi ya wale wengi ambao wanaaga ni wale wazee. Sasa tumekupatia nafasi, waweza utoke Nairobi uende Nyeri, uende Kakamega, uende Machakos, uende pahali popote, lakini ujue jukumu ni lako, na ile shida ambayo itatokea ujue wewe ndio umeipeleka.
Licha ya kuwepo kwa vikwazo, baadhi ya Wakenya wamepatikana mara kadhaa wakivunja kanuni zilizowekwa kuzuia COVID-19 kusambaa kama umeme. Wengi walitumia njia za mkato na hata baadhi yao wakihonga maafisa wa polisi ili kusafiri mashambani. Sasa vizuizi hivyo havitakuwepo tena na kila Mkenya ana uhuru wa kusafiri kwenda kokote, ila usafiri uwe kabla ya saa 3 usiku.
Kwa hivyo jukumu lazima iwe ni ya kila mtu.
Viongozi wa makanisa watalazimika kuhakikisha maabadi hayageuki kuwa maeneo ya kusambaza virusi.
Lakini tumekubaliana ya kwamba jukumu itakuwa lao. Hatuwezi kuwa na askari kwa kila kanisa, hatuwezi kuwa na maofisa wa afya katika kila msikiti.
Baadhi ya Wakenya wanasema wanafahamu fika majukumu yao.
Ni kuweka tu nidhamu ya kwamba unajua lazima uvae mask na keep social distance na unanawa mikono na uendi mahali kuna crowded people, kwa sababu hii ugonjwa iko na sisi na tutakaa naye kwa muda.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.